Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nataka tuzungumzie ushindani wa namba ambao upo katika klabu yako ya Yanga sasa hivi, ukilinganisha katika msimu uliopita ulikuwa unapewa sana nafasi ambao ulitoka Mtibwa umekuja Yanga kwa unapata sana nafasi, ulicheza karibia mechi zote. Lakini sasa hivi amesajiliwa Juma Shabani ambaye katika msimu huu yeye ameanza katika upande wa kulia ambapo sehemu ulikuwa unacheza wewe. Wewe unapata sana nafasi lakini unacheza kama beki wa kushoto. Kwanza moja, ushindani wa namba ambao upo katika kikosi chako kiujumla katika position zote mbili. Maana hata kule namba 3 kuna mabeki wengine ambao unakutana nao kina David Bryson, wakina Yasin Mustafa. Lakini tuzungumzie pia una relax kucheza katika side ile ya kushoto.
Kwanza naweza nikasema kweli kuna vitu nitashindwa kufanya, lakini na relax kucheza kwa sababu mwalimu ameona nina kitu, labda naweza nikacheza kule. Ndio maana amenibadilisha namba kwa ujio wa Juma. Ni malengo ya mwalimu ili kusudi timu kufikia malengo yake ambayo amejiwekea.
Vitu gani ambavyo unajifunza kutoka kwa Juma Shabani, kwa sababu ni mchezaji mzoefu, beki mzoefu, amecheza vilabu vikubwa, amecheza mashindano makubwa. Mkikaa mnaongea nini kama brother na mdogo wake?
Kwanza mablaza lazima wao uwe una copy kitu, kwa sababu wao wamekuja Tanzania kama professional na sisi tunatamani kwenda nje tukae professional. Kwa hiyo ni kitu kimoja hapo ninachojifunza, wamefanyaje mpaka wametoka kwenda kucheza professional, ukitazama na yeye beki wa kulia.
Katongo Mawe bwana, wewe moja vitu ambavyo vimefanya jina lako kuwa juu sana Kibwana Shomari ni michezo ya dabi. Unapokutana na timu kubwa tangu huko Mtibwa ulikuwa unawasha sana moto. Katika dabi zote ambazo umefika umecheza kwa performance ya hali ya juu, hasa hii ya juzi form sana, unacheza na watu wagumu wakina Luis Miquissone, wakina Bernard Morrison, lakini wakina Chama, lakini ulikuwa unaonekana unawadhibiti wasiwe na madhara katika kiwango ambacho tumewazoea. Unafanya nini? Kitu gani ambacho kinakufanya wewe Kibwana kinakutofautisha na mabeki wengine mpaka unawadhibiti mabeki wachezaji hawa hatari ambao katika ligi yetu?
Kwanza kufuata maelekezo ya mwalimu, pia kushirikiana na wachezaji wenzangu uwanjani na mwenyewe kujituma binafsi. Na mpira ni mchezo wa tekniki. Leo mimi, kesho yeye. Leo naweza nikasema mimi nimemdhibiti, lakini kesho anaweza yeye akanipita, ikaja kuwa yani kama tekniki tu, mchezo wa kuwaiana, leo mimi, kesho yeye.
Unafanya nini wewe? Maana tunakuona ni mchezaji mwenye umbo dogo, unakokutana na wale wachezaji ambao wana maumbile makubwa, yani kwa maana au wana kasi zaidi, kitu gani ambacho wewe unakuwa unakitumia unasema bwana, mimi nahakikisha hao wasiende? Kwa sababu mfano kama kwenye mechi hii mlikutana wewe na Kibu Dennis ambaye ana mwili, ana speed, ana nguvu, lakini uliweza kumdhibiti.
Mpira mchezo wa kuwaiana tu. Mpira mchezo wa kuwaiana na kufuata maelekezo tu ya mwalimu. Ni hicho tu, leo mimi, kesho yeye.
Mchezaji gani au tuseme winga gani ambaye hatari wewe unamkubali umekutana naye tuseme kwenye hii dabi, katika hizi dabi, yani kwamba unasema bwana, nikikutana na huyu mtu kweli naweza nikamkaba, lakini balaa nikirudi nyumbani nalala na viatu.
Wote wazuri. Yeah.
Lazima kuna mmoja lakini atakuwa anakusumbua.
Hapana, wote wazuri tu.
Wote wazuri.
Wote wazuri.
Ndio. Nataka nifahamu sasa malengo yako sasa hivi. Upo katika timu kubwa ya Yanga Africa, malengo yako ni yapi Kibwana Shomari?
Kila mchezaji lazima awe na malengo binafsi. Mimi malengo yangu, yani namuomba Mwenyezi Mungu siku niwakilishe taifa langu nje. Na mimi niwe professional.
Mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, nipo na Kibwana Shomari, wenyewe wanapenda kumuita kule Morogoro Mluguru au Katongo Mawe. Anakwambia zamani alikuwa ni mshambulizi au kwa maana striker ambaye alikuwa anafunga, na jina hilo lilitokana kutokana na mshambuliaji wa Zambia Chris Katongo, na wao wakambatiza Kibwana Shomari. Bwana wewe ushawahi kuwa refa katika enzi zako za udogodogo, una picha yako moja na ulikuwa unachezesha baadhi ya mechi Morogoro. Ulikuwa una malengo ya kuwa refa au ulikuwa unachezesha mechi zile kama refarii kwa malengo gani?
Hamna, kipindi kile tupo wadogo, walikuja viongozi wa urefa Morogoro kuja kuchukua wadogo kujifunza sheria. Yani uwe unacheza mpira na unazijua sheria. Ndio tukaingia kwenye urefa na tulifanya mitihani ya awali ile. Ila sio kwamba sikuwa na malengo nitakuja kuwa refa. Mimi malengo yangu zaidi yalikuwa kucheza mpira.
Na ulifaulu katika hizo kozi za awali za urefa?
Ninacho cheti cha awali cha urefa.
Kwa hiyo sometime referee unakomona anakosea inakuumiza kwa sababu wewe umesomea kidogo ile basics zake, misingi unaijua. Inakuumiza kuona kwamba referee hapa kakosea na yeye ana elimu kubwa zaidi kuliko labda mimi.
Hapana. Sisi wachezaji pia uwanjani tunakosea, na refa binadamu anakosea kama binadamu wengine.
Unajisikiaje labda kupata nafasi sasa hivi kuitwa katika timu ya taifa ya senior team? Manake umepita katika ngazi zote, lakini siku moja tulishawahi kuzungumza ukasema bwana, kitu nachotamani ni kuitwa katika timu ya taifa. Umecheza michezo mitatu sasa hivi. Unajisikiaje kuitwa katika timu ya taifa chini ya Kimposa?
Kwanza najisikia furaha kwa sababu ni malengo ya kila mchezaji kuliwakilisha taifa lake. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimewakilisha kidogo taifa langu. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa hilo.
Ndani wa namba, manake unakutana na kaka yako, mtu ambaye unamkubali, mtu kama Shomari Kapombe, position moja.
Ipo ushindani wa namba upo kwa sababu umewakuta watu wameanza kutangulia, na isitoshe mtu ambaye yupo kabisa mtu mkubwa anacheza vizuri. Ila naamini yani kila kitu ni kitu cha muda. Naamini na mimi nitajitahidi, nikiendelea kuitwa mazoezini, nitajitahidi mazoezini, nitajituma. Ipo siku na mimi nitakuja kupata nafasi kuliwakilisha taifa langu zaidi.
Kuna bato nyingi katika mpira, nadhani ushawahi kuzisikia. Kuna bato ya Diego Maradona dhidi ya Pele, kuna bato ya Lionel Messi dhidi ya Cristiano Ronaldo, lakini kuna bato ambayo mimi nimeifuatilia kwa muda mrefu sana kati yako wewe na Israel Mwenda. Sio kwa maana ya bato labda ya ubaya, lakini ile bato kwa maana ya mafanikio, wote mnaonekana mnaenda stage. Maanake mlienda Gaboni wote, karudi yeye alikuwa Alliance, pia wewe ulikuwa Mtibwa, katoka akaja KMC, akati anatoka KMC anakuja Simba sasa hivi, wewe unatoka Mtibwa unakuja Yanga, mnatoka wote mnaitwa timu ya taifa na mnaweza mkapata nafasi. Unaizungumziaje ushindani ambao ni kijana mwenzako, wote mnapata nafasi katika timu kubwa, mmetoka wote mbali, lakini ndio tuseme nyinyi ndio future katika kwa sasa, maanake mnaweza mkawa mnacheza namba 2, unakotajwa utamtaja yule, maanake kina Kapombe wana miaka michache tuseme kumalizia.
Hamna. Mimi ninachoona tu yeye anajituma upande wake na mimi najituma upande wangu. Ndio maana unaona kama labda kuna challenge fulani hivi, au sio? Yeye anajituma kwake na mimi najituma kwangu, hivyo.
Lakini umhofii kusema kwamba huyu anaweza labda siku moja labda akanifunika pale akawa anacheza zaidi yeye timu ya taifa labda kuliko mimi.
Hamna, hiyo mipango ya Mwenyezi Mungu tu na mwalimu. Labda siku tunaweza tukaitwa wote akacheza yeye, mimi nikakaa nje. Ni mipango ya mwalimu tu. Au mimi nikacheza yeye akakaa nje, ni kawaida katika mpira.
Mimi nataka ueleze watazamaji ni tukio gani kwenye mpira mpaka sasa hivi ulikofika bwana, ukikaa unalikumbuka linaweza likawa fani sana, unasema da, ili tukio mimi nalikumbukaga sana.
Hamna.
Na lilitokea wapi?
Hamna, kuna tukio moja lilitokea Morogoro. Ni hii, nipo kipindi nipo Mtibwa, kwenye kulikuwa na ndondo Ngerengere. Marafiki zangu wakanipigia simu twende kucheza hiyo ndondo. Tumeenda tumecheza ile ndondo, ilikuwa nusu finali. Tumecheza mpira ukaisha dakika 90 bila bila. Kwenda kwenye penati sasa. Kachaguliwa watu wa kupiga penati. Na mimi nipo. Nikaona ngoja nikimbilie ya kwanza nipige ili kusudi nijipumzishe. Sawa, nikachukua mpira nikaenda nikapiga nikakosa ile penati. Imeenda vile huku anapata huku anapata huku anapata, ikaisha vile vile. Kuna mtu mmoja shabiki wa ile timu ambao nimeenda. Hapo hela ndondo hatujapewa bado. Akaja ananililia miguuni, Kibwana umetutoa Kibwana. Nimeshindwa hata kuomba hela yangu ya ndondo au hela nauli tu ya kurudi nyumbani. Yaani nikawa najisikia nafsi inaniuma, ni mtu analia hapa miguuni kwa uchungu.
Vibaya yani jamani, ile kalia kule kwa uchungu.
Ile kitu sitokuja kusahau kwenye maisha yangu.
Kwa hiyo kabidi hapo akasema hii hata iko chukua sichukui.
Hii hata hela sichukui, wenzangu wanaenda anafuata anadai hela ndondo, ila mimi nipo nyuma, yani hata sidai, yani najisikia vibaya, ni nafsi yangu inaniuma.
Lakini mlipokuja kukutana baadaye, maana ni mtu wa mpira, mtakapokutana naye alikuwa anakuambia nini sasa pale kashaka kawaida.
Hamna, bado sijakutana naye kwa sababu bado sijaenda Ngerengere.
Sasa kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki wako Kibwana Shomari ambao wanakuamini? Yanga sasa hivi ni timu ambayo ina kiu na mataji, ina kiu na makombe. Una kitu gani ambacho unaweza kuwaahidi? Maana wewe ni miongoni mwa wachezaji ambaye una mchango mkubwa katika kikosi chenu cha Yanga.
Kwanza tunaahidi tutachukua ubingwa msimu huu. Pia tunaomba support yao, watuunge mkono.
Ili kusudi tufikie malengo ya kuchukua ubingwa kama timu na wao wazidi kufurahi.
Bwana, wewe umetoka kwenye mazingira kidogo, unajua sisi wacheza mpira tunasema kwenye maisha duni. Sasa hivi kidogo umefika Yanga, unaweza kuwa unawasaidia wazazi wako. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia labda vijana wengine, watoto wengine au watu wote tu katika shughuli zao kimaisha, ili kwamba anafikiria labda kukata tamaa siku moja, lakini akikuangalia wewe sasa hivi kidogo tunaweza kusema alhamdulillah?
Kwanza amtangulize Mwenyezi Mungu, aamini kitu anachokifanya ipo siku kitakuja kumtoa. Pia asikate tamaa, azidi kupambana na kumwomba Mwenyezi Mungu, atafikia malengo ambayo anahitaji.